Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunashukuru Mungu kwa siku ya leo. Tunashukuru Mungu kwa mema yote ambayo anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tunashukuru Mungu kwamba anasimama na sisi kila wakati. Tuendelee kumuomba Mungu, tuendelee kumtukuza Mungu na tuendelee kujiweka katika mikono zake Mwenyezi Mungu ili mwenyewe aendelee kutuongoza na kutulinda. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapata somo kutoka kitabu cha Nabii Isaya sura ni ya 62, tasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 8. Kwa ajili ya Sioni sitakaa kimya, kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, mpaka kuokolewa kwake kuchomoze kama umeme, wokovu wake utokeze kama mwenge. Mataifa watauona wokovu wako, wafalme wote watauona utukufu wako. Nawe utaitwa kwa jina jipya, jina atakalokupa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Utakuwa taji zuri mkononi mwa Mwenyezi Mungu, kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa ukiwa, bali utaitwa na mfurahia, na nchi yako itaitwa aliyeolewa. Maana Mwenyezi Mungu amependezwa nawe, naye atakuwa kama mume wa nchi yako. Maana kama kijana mwanamume amuoavyo msichana, ndivyo aliyekujenga atakavyokuwa mume wako. Kama bwana harusi afurahivyo juu ya bibi harusi, ndivyo Mungu atakavyofurahi juu yako. Juu ya kuta zako, e Yerusalemu, nimeweka walinzi. Usiku na mchana kamwe hawatakaa kimya. Enyi mnaomkumbusha Mwenyezi Mungu ahadi yake, msikae kimya. Msimpe hata nafasi ya kupumzika mpaka atakapousimika mji wa Yerusalemu na kuufanya uwe fahari ulimwenguni kote. Mwenyezi Mungu ameapa kwa mkono wake wa kulia, naam, ameapa kwa mkono wake wenye nguvu akisema, sitawapa tena adui zako nafaka yako, wala wageni hawatakunywa tena divai yako ambayo umeitolea jasho. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, naendelea kushukuru Mungu kwa siku ya leo na ulinzi ambao anazidi kutujalia. Leo tafakari yetu kiini ni juu ya kuta zako e Yerusalemu nimeweka walinzi. Juu ya kuta zako e Yerusalemu nimeweka walinzi. Juu ya kuta zako e mwana Padre Pio nimeweka walinzi.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Mimi na wewe tunahitaji walinzi. Mimi na wewe tunahitaji nini? Walinzi. Tunahitaji ulinzi kwa sababu sio kuzuri huku nje, sio kuzuri. Wanaotutafuta ni wengi, wanaotutakia mabaya ni wengi, wanaotaka kuona kama tunaumia ni wengi, wanaotaka kuona kama tuendelee na maisha yetu vizuri ni wengi. Lakini tukimtegemea Mungu, tukiweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, Mungu akituwekea ulinzi, anapotuwekea ulinzi sisi kama watoto wake, napata maisha yetu inaendelea vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anatuhakikishia ulinzi juu ya maisha yetu, anatuhakikishia kwamba atatulinda. Na huwezi linda kitu ambacho ni kibovu, unajua kwamba hiki kitu ni kizuri. Mungu anajua kwamba wewe ni mtoto wake mzuri, utatenda kazi yake, utaendeleza kazi yake, utafanya yale ambayo unafaa nini utende. Ndio maana hata ulinzi unawekewa. Ndio maana hata ulinzi unawekewa. Tumsifu Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema hivi: kwa ajili ya Sioni sitakaa kimya, kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, mpaka kuokolewa kwake kuchomoze kama umeme, wokovu wake utokeze kama mwenge. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani Mungu anasema, neno la Mungu linasema, kwa ajili yako sitakaa kimya. Yote ambayo unapitia yanaonekana. Kwa hivyo lazima hata kia kimya atazungumza mbele zake Mwenyezi Mungu, mpaka tupate kwamba umetoka katika hiyo changamoto, umetoka katika hiyo shida, uko vizuri, unaweza songa mbele. Hakuna kunyamaza, hakuna kukaa kimya. Lazima sisi kama wana Padre Pio tuendelee kumlilia Mungu, tuendelee kusali, tuendelee kuomba na kuambia Mungu atutetee na atupiganie katika maisha. Atutetee na kutupigania katika maisha. Tusinyamaze. Wewe mwana Padre Pio, endelea kushikilia maombi, endelea kushikilia sala. Endelea kushikilia maombi, endelea kushikilia sala. Unapoomba, unaposali, unapomlilia Mwenyezi Mungu, naye uendelee kushughulika na mahitaji yako, naye uendelee kushughulika na nia zako. Ujue kwa sababu ya hali yako kuna jina fulani watu wanakuita, pengine kale maskini, kale ombaomba, kale kagonjwa, kale sijui nini.
Kuna jina ambalo unaitwa. Neno la Mungu linasema mataifa watauona wokovu wako, wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa kwa jina jipya, jina atakalokupa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa sababu Mungu anakuunda upya, kwa sababu Mungu anakutengeneza upya. Utapata jina mpya. Utapata jina mpya kwa sababu Mungu anakuunda upya. Mungu anakuunda upya. Jina mpya ambalo litashangaza watu. Yaani inamaanisha Mungu atakuweka kwenye kiwango cha tofauti, kiwango cha kipekee ambacho hata watu hawakuwa wanatarajia. Mungu atakuweka kwenye kiwango cha tofauti ambacho hata watu hawakuwa wanatarajia unaweza ukafika hapo. Ujue kuna vile watu wanatuchukulia, kuna vile watu wanakuchukulia. Washakuchukulia kwamba wewe mambo yako imeisha. Washakuchukulia kwamba wewe stori zako zimefanya nini? Zimeisha. Washakuchukulia stori zako zimeisha. Lakini Mungu anabadilisha maisha yako. Amina. Mwana Padre Pio, songa karibu na Mwenyezi Mungu. Unganika na Mwenyezi Mungu. Ndio huyo anaenda kubadilisha maisha yako. Ndio huyo anaenda kukuweka vizuri. Ndio atakubadilisha maisha yako. Ndio anaenda kuweka vizuri. Utakuwa taji zuri mkononi mwa Mwenyezi Mungu, kilemba cha ufalme mkononi mwa Mungu wako. Hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa. Hutaitwa tena aliyeachwa, kwa sababu Mungu ako na wewe. Kwa sababu Mungu yuko na wewe. Mungu yuko na wewe. Mungu yuko na wewe. Ujue kuchukuliwa na Mwenyezi Mungu, kuwa katika mikono zake Mwenyezi Mungu ni ulinzi tosha, kwa sababu Mungu ndio kila kitu. Neno la Mungu linasema bali utaitwa na mfurahia, na nchi yako itaitwa aliyeolewa na mfurahia. Yaani Mungu anapata fahari ndani yako kwa sababu umeshika amri zake, unatenda ile ambayo inahitajika.
Unatenda ile ambayo inahitajika. Wewe na Mungu mmeunganika, mko kitu kimoja. Ndio Mungu anasema namfurahia. Maana Mwenyezi Mungu amependezwa nawe. Yaani Mwenyezi Mungu amependezwa na wewe. Jamani, Mungu kupendezwa na wewe ni kuinuliwa kiwango kikubwa. Kumbukeni maneno aliyosema Mungu baada ya Yesu kubatizwa. Huyo ni mwanangu nayependezwa naye, msikilizeni yeye. Sasa ukisikia Mungu amependezwa na wewe, ni inamaanisha umewekwa kwenye kiwango kikubwa sana katika jamii. Inamaanisha Mungu amekuinua katika hali ya juu sana. Nimependezwa nawe. Mungu amependezwa na wewe, ni kiwango kikuu sana. Sasa umeunganika na Mwenyezi Mungu. Mwana Padre Pio, unganika na nani? Na Kristo. Unganika na Kristo katika kila jambo. Unganika na Kristo katika kila jambo ambalo na unatenda. Juu ya kuta zako Yerusalemu nimeweka walinzi. Amina. Umezungukwa na ulinzi wake Mwenyezi Mungu. Na kama umezungukwa na ulinzi wake Mwenyezi Mungu, hakuna kile kitakacho kushtua. Hakuna kile kitakacho kufanya maisha yako kuwa magumu. Hakuna yule atakaye kuja kukutesa na kukusumbua. Hakuna yule, kwa sababu umeweka ulinzi. Watu wanajiwekeanga ulinzi, ulinzi wa kibinadamu, ulinzi wa nguvu za giza, vitu za kiuganga, vitu za kiuchawi, lakini wewe unawekewa ulinzi na Mwenyezi Mungu. Unapowekea ulinzi na Mwenyezi Mungu, maisha yako iko vizuri. Yaani Mungu amekuwekea walinzi, amekuwekea malaika watakatifu, moto wa mbinguni, jeshi la mbinguni linakulinda wewe. Kama jeshi la mbinguni linakulinda wewe, je, kuna cha kukutesa? Hamna. Kuna wa kukuhangaisha? Hapana. Kwa sababu jeshi la mbinguni linakulinda wewe. Jeshi la mbinguni linakulinda wewe. Kumbukeni alivyosema Elisha kwamba jeshi ambalo limetuzunguka ni kubwa kuliko jeshi muonavyo hivi. Kwa hivyo unapowekewa jeshi la mbinguni, unapowekewa Ulinzi wa Mungu. Mungu anapokuwekea ulinzi, amekuwekea kitu kikubwa sana. Mnajua ni watu wengi ambao wanatutafuta katika maisha. Kuna watu wengi wanaotutafuta katika maisha yetu. Wanatutafuta watumalize, wanatutafuta watufanyie vitu vibaya. Kwa hivyo tunahitaji ulinzi. Tukifikiria tunajilinda sisi wenyewe, hatutaweza. Ni Mungu tu wa kutulinda na kuongoza maisha yetu. Ni Mungu tu wa kutulinda na kuongoza maisha yetu. Hawa walinzi ambao Mungu anatuwekea wako macho kila wakati, wanaendeleza kazi. Hawasinzii, hawalali, wako duty, wanahakikisha kwamba u salama. Kama Mungu amehakikisha kwamba uko salama, kila kitu yako iko salama, familia yako iko salama, nini lingine tunataka? Mungu amehakikisha kwamba hakuna madhara yote ambayo itakupata. Huwa nawaambia huku nje watu wanatupangianga vitu vibaya, lakini wanaporusha hizo vitu zao zinapata wewe ni mtu ambaye umewekewa ulinzi na Mwenyezi Mungu. Wewe ni mtu ambaye umewekewa ulinzi na nani? Na Mwenyezi Mungu. Kama vile umewekewa ulinzi na Mwenyezi Mungu, yote ambayo watu wanapanga haitakushika. Yote ambayo watu wanapanga haitakushika. Jamani, Mungu yuko, anatutetea, anakutetea, anatutetea sisi wote. Kwanza vile sisi tumeunganika naye kupitia kikundi chetu cha sala cha wana Padre Pio, kuna ulinzi mkubwa ambao Mungu anatuwekea. Kuna ulinzi mkubwa ambao Mungu anafanya nini? Anatuwekea. Tumtumainie Mwenyezi Mungu. Mungu hatakaa kimya kwa ajili yako. Mungu hatakaa kimya kwa ajili yako. Ataendelea kukutetea, ataendelea kupigania, ataendelea kuhakikisha kwamba u salama. Endelea kuambia u salama. U salama. Enyi mnaomkumbusha Mwenyezi Mungu ahadi yake, msikae kimya. Wana Padre Pio, tusikae kimya. Tuendelee kusali, tuendelee kumlilia Mwenyezi Mungu. Tusikae kimya. Tusikae kimya. Mungu wetu yuko, tusikae kimya. Tuendelee tu kusali, tuendelee kumtegemea Mungu, tuendelee kumlilia Mwenyezi Mungu. Tusikae kimya. Mungu yuko. Kila wakati tudumu katika maombi, tudumu katika sala. Wana Padre Pio, tudumu katika sala kila Kila wakati. Anasema msimpe hata nafasi ya kupumzika. Sali, ndio wanasema tusali. Ndio maana kila siku tunatafakari neno lake Mwenyezi Mungu. Kila siku tunatafakari neno lake Mwenyezi Mungu. Kila siku tunatenga muda wa kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Tenga muda, zungumza na Mungu. Shukuru Mungu. Peana maombi yako kwa Mungu. Peana maombi yako kwa Mungu kila wakati. Mwenyezi Mungu ameapa kwa mkono wake wa kulia, naam ameapa kwa mkono wake wenye nguvu akisema, sitawapa tena adui zako nafaka yako. Tumekuwa tukifanya kazi, watu wengine wakifaidika. Tumekuwa tukifanya kazi, watu wengine wakifaidika, wakijiendeleza, ile hali wewe ndio umeweka nguvu nyingi hapo. Mungu anasema anaenda kututetea, haitakuwa hivyo tena. Hiyo ni kuvunja roho ya kutumikishwa, kwamba wewe unafanya kazi, wanaofaidika ni wengine. Mungu atavunja hiyo roho. Amina, Mungu ataivunja hiyo roho. Sitawapa tena adui zako nafaka yako. Watu ambao wameinuka kinyume na wewe, wamekuwa wakifaidika kwa kazi ya mikono yako, na ila hali hawakupendi, hawakutaki. Mungu anasema halitaendelea. Amina. Hiyo hilo halitafanya nini? Halitaendelea. Kwa hivyo siku ya leo tunaomba Mungu atuwekee ulinzi katika maisha yetu na katika familia yetu, ukuta wa ulinzi wake Mwenyezi Mungu. Ulinzi ni sala, ulinzi ni maisha ya sakramenti, ulinzi ni neno la Mungu, ulinzi ni malaika, ulinzi ni damu ya Yesu, ulinzi ni Padre Pio watakatifu wetu, ulinzi ni Mama Bikira Maria, Rosari zote zinatupa nini? Ulinzi. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa ahadi zako. Umesema unatuwekea ulinzi. Unatuwekea ulinzi katika maisha yetu. Naomba Mungu, zidi kutuwekea ulinzi, zidi kutuwekea mambo mazuri, zidi kusimama na wana Padre Pio, zidi kusimama na sisi wote, kwa sababu tunakutumainia wewe, kwa sababu tunakutegemea wewe. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kufanya kazi. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kutulinda. Mungu, mara nyingi maisha yetu imekuwa kwenye hatari ya kimwili na kiroho. Watu wametufuatilia, kutaka kutufanyia vitu vibaya, kutaka kutudhuru, kutaka kutuumiza. Mungu, tutetee na tutetee kabisa katika maisha yetu. Tuondolee mabaya yote, tuondolee mashambulizi yote, tuondolee yote ambayo maadui wanatupangia. Tunatangaza ulinzi wako kwa juu ya maisha yetu. Tunatangaza ushindi wako kwa juu ya maisha yetu. Tutetee na tutetee kabisa. Navunja nguvu za giza, navunja nguvu za kishetani, navunja mabaya yote. Neema zake Mwenyezi Mungu ziendelee. Mazuri yake Mwenyezi Mungu yaendelee katika maisha yetu. Mungu, simama na sisi wana Padre Pio. Tuwekee kuta Za ulinzi, za walinzi kutoka mbinguni. Maadui ni wengi na wanaotufuatilia ni wengi, wasipate nafasi ya kuja kututesa na kuja kutusumbua katika maisha. Tembea Roho Mtakatifu, tembea ukiponyesha na ukifungua njia. Na achilia baraka ya uponyaji, na achilia baraka ya ushindi, na achilia baraka ya miujiza mingi katika maisha yenu. Mungu awalinde na Mungu awakinge na pepo shetani. Pokeeni amani, pokeeni nguvu na pokeeni baraka nyingi kutoka kwa mikono yake Mwenyezi Mungu. Vile kweli mnamtumainia Mungu, na nimeomba juu yenu. Naomba Mungu akatende. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake na Mama Bikira Maria endelee kutuombea. Damu Takatifu Yesu Kristo ikatutangazie ulinzi juu ya maisha yetu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, Mungu azidi kuwabariki na kweli Mungu na akawawekee sisi wote, akatuwekee sisi wote ulinzi. Ni Father Aga, asanteni sana.